Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'd wa salamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadl wal khairat. Amma ba'd, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mgeni rasmi wa hafla hii, ukimwakilisha naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Biteko, nichukue fursa hii kutambulisha hadhira ya baadhi ya watu ambao waliohudhuria katika viongozi wetu mbalimbali. Kwanza kabisa, kushoto kwako ni naibu mufti wa Zanzibar Sheikh Musa Wadi ambaye yuko hapo, lakini pia tunaye Sheikh wetu Ndikumagenge Masudi, mufti wa Burundi, lakini pia tunaye Sheikh Ali bin Muhiddin, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, lakini pia tunaye mustashar mzee wetu baba yetu Abubakar Khalid, mshauri wa mufti wa Tanzania, lakini pia tunaye Dr. Ahmed Badawi, balozi wa Komoro na kiongozi wa mabalozi nchini Tanzania, lakini pia tunaye Afande Ezekiel kutoka makao makuu ya polisi ambaye ana salamu maalum kutoka kwa Kamishna Shilogile atazitoa. Lakini tunaye mzee wetu mwenyekiti wetu Alhaji Muhammad Mtulia. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunao maaskofu ambao walioko hapa wamekuja kwa mwenyekiti wao, asanteni sana. Yuko Baba Askofu Israel Maasa ambaye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Yuko mchungaji George Fupe ambaye ni mkurugenzi katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na naibu wake namuona pale Sheikh Talib Ahmed Abdallah, na katibu wao Sheikh Chande yuko hapa katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini pia namuona Askofu Owadi yuko hapa, namuona pia askofu kutoka Kilimanjaro, mwenyekiti wa JMAT Kilimanjaro Askofu Mola. Lakini pia namuona Ishengoma, Askofu Ishengoma, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Simiyu, naye yuko hapa. Lakini pia tunaye Sheikh wa mkoa wa Mtwara, yeye ni mgonjwa kidogo wa maradhi haya, alishindwa kusubiri, nilikwenda naye pale, ikipiga damba itakuwa hatari. Sheikh Jamal yuko hapa. Lakini tunao ulama al-Markaz al-Islami al-Masri wa ala rasihim al-Dr. Rajab wako pale, ulama al-Markaz al-Islami al-Masri. Walakin maana al-Sheikh Muhammad Sami Muhammad yuko pale. Lakini pia Sheikh Mheshimiwa James Mbatia, Sheikh Mheshimiwa James Mbatia, kwa kanzu hiyo umekuwa Sheikh. Mheshimiwa Mbatia yuko hapa. Lakini pia tunaye Sheikh Ahmed Jalala, kiongozi wa Mashia nchini Tanzania, pamoja na Sheikh Abdu wako pale. Lakini tunamwona Habib Mazinge yuko hapa na kijana wake Sharif Firdausi nimemwona pale ameingia. Lakini pia tunaye RPC Malulu, RPC wetu, pamoja na UCD wa Mbagala yuko pale. Lakini kwa namna ya kipekee tunaye balozi wetu, Balozi Abdalla Kilima yuko hapa toka Foreigner.
Lakini pia tunaye balozi wa Algeria Dr. Ahmed Galal موجود معنا اليوم. Lakini pia tunaye Sheikh Mtupa, yeye ni mwenyeji hapa, Sheikh wa mkoa wa Pwani na ndiye MC wa shughuli hii ya miaka yote. Alhaji Nduvini mwenyeji yuko hapa, ambaye ni katika wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini pia tunao mashekhe wa wilaya, Sheikh Adam Mwenyipingu, Sheikh wa wilaya Ilala, na Sheikh Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Ubungo. Tunaye Sheikh Talib tayari tumemtaja, lakini Kanal Kondo mzee wetu yuko hapa. Kaka yetu Advocate Mahiri Yusuf tumemwona yuko hapa. Sheikh Mbwera yuko hapa. Sheikh wetu Sheikh Wesu nimemwona yuko hapa. Lakini pia Sheikh Omar Buya, mufti aliyetangulia wa nchi ya Kenya, yuko hapa. Lakini tulitarajia hapa kuwa na mufti wa Kenya Al-Habib As-Said Mwenye Baba, lakini kutokana na msiba wa Said Ammar Said Abu Alama hakuweza kufika kwa sababu ni msiba mkubwa. Lakini Sheikh Seif bin Siddiq yuko hapa. Hussein Afif Sheikh wetu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Amiri Mzee na timu nzima ya Markaz Gongo la Mboto wako hapa. Lakini tunao ndugu zetu wa Budha. Kama tunavyojua Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inaleta watu wote. Mabudha wako hapa, wakiona vazi watu wanalikumbuka miaka yote. Panansekara yuko hapa na ndiye kiongozi wa Mabudha Afrika pia. Lakini tunaye Sheikh Hussein kutoka Morogoro, al-muallif al-kabir, mwanachuoni mkubwa na maarufu, tunaye hapa. Lakini Mehbubu kutoka Ismailia Aga Khan, tunaye pia Sheikh Muhammad Hamyar, Sheikh Salum Hamyar. Lakini namuona mfalme wa Kariakoo yuko pale. Pia tunaye Sheikh Mahmud bin Hussein Ishadhili, Sheikh wetu yuko hapa. Mzee wetu Alhaji Ramadhan Madabida pia tunaye hapa. Lakini tunaye naibu balozi mdogo wa Komoro, namuona yuko hapa. Tunaye pia rafiki yetu, ndugu yetu mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Riaz Ahmed yuko hapa. Anaona timu kubwa, kiongozi wa wahadhiri Tanzania Sheikh Rajab Al-Kushairi, wahadhiri wote Tanzania, huyu ndio kiongozi wao. Lakini Al-Firdaus wako hapa, namuona Zaki, namuona Saleh Al-Hinai na Zaki Firdaus, na wana jambo lao kubwa kesho kutwa, wako hapa. Na huyu bwana namuona sana kwenye mitandao, nikumbushe jina, Sharif Said John, mashaallah. Kwa hiyo leo kuna masharifu wawili haya bwana. Basi namuona Khairallah yuko hapa, katibu wa BAKWATA Manyara, mkoa wa Manyara, yuko hapa. Lakini pia nimeelezwa wenye viti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kutoka mikoa mbalimbali. Mkoa wa Mwanza, Sheikh Musa Mauli yuko hapa, mwenyekiti wa JMAT Mwanza. Mkoa wa Mtwara, Sheikh Muhammad Lidonge yuko hapa, mwenyekiti wa JMAT. Mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji Kalata akaomba udhuru, lakini makamu mwenyekiti wake nimemwona hapa, yuko wapi? Sheikh Mawinda yuko kule na katibu wake Sheikh Maganga. Lakini mkoa wa Shinyanga, Sheikh Balilusa Hamisi ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa na pia ndiye mwenyekiti wetu wa JMAT kule Shinyanga. Askofu Shengo Makakobe mwenyekiti wa Simiyu nimemtaja. Sheikh Hamis Kipemba mwenyekiti wetu wa Kigoma. Lakini pia Sheikh Yahya Ngondavi mwenyekiti wa Morogoro akiwakilishwa na Chifu Kingaru yuko hapa JMAT. Lakini mkoa wa Dodoma Profesa Emmanuel Shija, mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Masasa, mkoa wa Kilimanjaro Askofu Jones Mola, mkoa wa Tanga Sheikh Mubarak Mwakivuma, mkoa wa Arusha Makamu Hussein ametoa udhuru, lakini wilaya ya Kahama yuko Sheikh Hamisi Hassan. Haya ni majina ambayo nimeletewa ya baadhi ya viongozi wetu ambao waliohudhuria. Lakini mheshimiwa, kabla ya kuingia kwa kina mama, nimtaje kwa namna ya kipekee mwenyeji wetu kabisa ambaye nilimweka mwisho, yeye ndiye kila kitu katika wilaya ya Temeke, Alhaj Mapunda, DC wetu wa Temeke. Yeye ndio tunahitimisha katika utaji wa upande wa kina mama. Nilimweka mwisho kama mwenyeji wetu, DC yuko hapa. Leo mkuu kapiga baba, maana kapiga vitu vyetu. Lakini pia upande wa kina mama, mheshimiwa, tunaye mratibu wa taifa wa JMAT ambaye ni balozi wa amani duniani, tiketi ya wanawake IWPG, Madam Fatma Kikdis. Lakini pia tunaye naibu mkurugenzi wa idara Mama Doto Maganga yuko pale. Lakini Bi Salama, mama yangu, mama mzazi, hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, yuko hapa. Mama balozi wa Komoro, mama yetu Nafisa Ahmed Alawi pia yuko kule. Lakini Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, yuko pale. Mama yetu Kapuya, mke wa waziri mstaafu, yuko hapa. Mama Fatma Janguo, mke wa mzee Janguo, mheshimiwa. Lakini Mama Ditopile, mke wa marehemu Mheshimiwa Ditopile, ukiwaona mzuzuri, ambaye ni JUAKITA hiyo. Tunaye Mwanamkasi, naibu mkurugenzi wa JMAT Jinsia na Maendeleo, Mama Maimuna Bai JUAKITA. Tunaye pia PS wetu Habiba yupo. Mwanasheria wa JMAT Bibi Msumi nimeambiwa yupo. Kaimu mkuu wa ASP Temeke Amina Dafa yuko pale afande. Lakini pia Bi Mwanaidi Bakari kutoka BH Sururu Foundation wako hapa. Bi Asha Johari diwani viti maalum yuko hapa. Ashley Hans JUAKITA mkoa Ilala. Lakini Bi Hidaya Aspro JMAT Temeke na JUAKITA pia. Bi Sharifa Hashim JMAT mkoa JUAKITA pia. Bi Doto Omar JMAT mkoa JUAKITA pia. Haya ni baadhi ya majina ambayo nimeletewa ili niwatambue, na wale ambao sijaletewa basi tutaendelea kuwatambua baadaye. Lakini niseme tena, karibuni sana katika uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotukaribisha mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh wetu Sheikh Ali bin Muhidini Mkoyogore. Lakini pia tunao waandishi wa habari na tuko live kama ilivyoelezwa. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Karibuni sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.